Uongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Jimbo la Mji Mkongwe Wilaya Mjini umeagizwa kukutana na kamati ya jimbo hilo kubuni miradi mbalimbali itakayoleta manufaa kwa vijana wa jumuiya hiyo. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa umoja huo wilaya Mjini Hudhaima Mbarouk Tahir wakati hitimisho la ziara yake katika majimbo manne ya wilaya hiyo, ziara yenye lengo la kuimarisha jumuiya ya vijana.
Mwenyekiti, nitakuwa mkali hata kama unanijua tulikuwa shoga huko, nitakuwa mkali. Nataka Chama cha Mapinduzi na umoja wa vijana usonge mbele. Kamati tekelezaji ikae iandae mradi na mpango, mumpelekee walezi wenu madiwani wawili na mwakilishi wenu kwa watatu, mpeleke mradi muweze kuendesha hili jimbo, linataka nguvu. Hayo maagizo matatu jamani natoa. Jamani, tunakuwa mashahidi eh? Lakini chengine kwamba ili jimbo kwamba naongea na mwenyekiti wangu hapa, anambia kuna wadi maji hayatoki, kuna vitu vingine sio mwakilishi tu na mbunge na watu wengine wanatakiwa kushuka chini, ama sisi viongozi wa wilaya kuja kuona utekelezaji wa ilani. Watu wa idara ya maji, mkurugenzi wa ZAWA aje ashuke chini, mawaziri, watendaji wa serikali washuke chini, waje kueleza ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa mpaka wapi, imefikia wapi, na yataje mazuri. Kuna wadi huko haitoki maji, ZAWA waje kutuambia kuna tatizo gani hata maji hayatoki katika majumba, katika wadi ya Malindi, waje kutueleza kabisa, kwa sababu haya ndio mambo ambayo yanaonekana serikali yetu mbaya, lakini kumbe serikali yetu ni nzuri na rais wetu apongezwe, anafanya mambo tofauti tofauti, lakini sasa tunayabeza. Milioni 50 hizo au milioni 40 hizi tungeziweka wazi, je, watu wakajua? Tungekuwa tunawakuta watu wa Malindi wanaingia kwenye CCM, wajue kwamba sisi tunasaidika vipi. Lakini chengine, mabaraza ya watoto na mabaraza ya vijana, sote tulihakikisha, nimehangaika, tumepigana, nimefanya baraza la vijana, sio nimefika hapa tu, hadi kufika hapa nikasema sasa wacha nikakipiganie chama changu tu, kwamba tupinge udhalilishaji, tuwe namba moja kwenye kupinga udhalilishaji. Sasa udhalilishaji umekuwa mwingi na ndani ya jimbo hili tunaathirika, hasa watoto wetu wa kiume, vijana wetu wa kiume. Hili jimbo ndo wahanga wakubwa wanopatikana huku. Kwa hiyo sasa hivi vijana, sitaki kupoteza umoja wa vijana wangu ndani ya jimbo langu kwa vitendo vya udhalilishaji. Wanawake, wanaume, tupinge vitendo vya udhalilishaji sasa basi.
Kwa upande wake mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe Mohamed Ahmada Salum, ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi na mawasiliano, amesema katika kipindi cha miaka miwili ofisi yake imesaidia gharama za masomo zaidi ya vijana 70 katika fani mbalimbali ikiwemo 50 katika fani ya ujasiriamali na 21 katika chuo cha mafunzo ya amali.
Mwanzo tulifanya sisi, tulijua kwamba baadaye itakuja kwa jimbo moja. Tumeanza kwa kuwasomesha vijana 20 ujasiriamali mwanakoreto. Kila kijana kwa mwaka itakuwa mafunzo ya miaka miwili, na wametoka katika jimbo letu, tunamlipia 130,000. Mwaka huu tushawalipia uliopita, na mwakani tutawalipia, na mwakani vile vile tutachukua vijana wengine 20 mpaka mnamaliza mwaka wetu pamoja na madiwani wangu 2020, tuhakikishe sasa vijana wanajiwezesha baadaye kwa kufanya kazi ambazo tunasaidia. Kwa nini tunawasomesha ujasiriamali? Vijana wengi wamelalamika kwamba hawana ajira serikalini. Ni kweli serikalini ajira ni chache. Mfano mzuri, tumetangaza tu katika wizara yetu ajira wizarani pale na uwanja wa ndege, nafasi 280 wamejitokeza vijana zaidi ya 8,000.